La mchezo. Kwanza ninashukuru vijana waliponipa hii ajenda nipeleke kwa Amo. Wanaume wengi walianza kuingia upepo. Lakini hao wanaume nawasifia kitu kimoja, waga hatushindwi. Yaani walipopokea hiyo ajenda wakasema tutafanya mazoezi, tutacheza. Na ikumbuke kwamba tulipanga kuwa mazoezi ya kila mwisho wa mwezi wa Jumapili, lakini hatujafanyaje? Hatujafanikiwa. Kwa hiyo tulivyoanza leo, sisi tumezindua mazoezi. Sawa jamani wanamo? Yes. Tumezindua mazoezi kwa maana hiyo kwamba kila mwisho wa mwezi wa Jumapili tutakuwa na yale mazoezi ya jumla ya wanamo, lakini haya ya kila Jumapili ya vijana, ukipata nafasi, muda ukikuruhusu, jumuika nao. Lakini yale ya Amo kama Amo na vijana wote, Jumapili ya mwisho wa mwezi, ratiba ikiwa inaruhusu, tutakuwa tunapanga mazoezi. Tukiwa tunaamua kuanza na mechi kama dakika 20 30, alafu tufanye mengine kama haya, safi. Nimpongeze Dokta. Dokta ameendelea kuwa mwalimu wetu wa mazoezi na amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nakuambia wanamo kwamba kule nyumbani tufanye mazoezi. Hapa naweza nikakwambia watu waliokuwa wanafanya mazoezi ni wachache sana. Maana kwenye hii mechi tumeweza kuidentify watu kadhaa tukajua hao angalau wana mazoezi. Kwa hiyo wengi wa wanaume hapa hatuna mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu. Watu wanasema tu kwa ajili ya umoja, lakini kwa ajili ya afya. Hivi visukari na pressure, baadaye muda una daktari anakuambia kafanye mazoezi. Sasa mpaka uambiwe hicho kafanye mazoezi, wakati ni kitu ambacho tayari tunaweza tukakiendeleza. Kwa hiyo mimi nawasihi tuendelee na hilo zoezi. Kwanza, malengo ya mazoezi ilikuwa ni kufanya miili yetu ikae vizuri, lakini jambo la pili ilikuwa ni kudumisha umoja huu. Tumefahamiana hapa, tumefahamiana na watoto wa mshiriki, tumeona viwango vyao na nini. Kwa hiyo siku tukiwa na mechi nyingine tunaweza tukawapendelea wengine kwamba wewe anza kulingana na kiwango chako, alafu wewe mzee pia kulingana na kiwango chako cheza dakika 5 za mwisho. Si unaona inakaa vizuri eh? Lakini kila mtu amefanyaje? Ameshiriki. Kwa hiyo inakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo vijana, hicho mlichokileta ndicho tunachokipenda. Sisi kanisani hatuna vijana wala hatuna Amo peke yao, wote ni kanisa moja. Kwa hiyo hii michezo ilikuwa ni kwa ajili ya kuendeleza ushirikiano na umoja miongoni mwetu. Jambo zuri, wekeni kwenye groups zetu ili ihamasishe wale wengine waliokuwa wanafikiria kwamba hawatafanya. Hata wanaume kuna wengine walituambia hii hamtaweza. Sisi tumekuja tumeweza eh? Kwa hiyo uthubutu tu, tukianza tunasonga mbele. Kwa hiyo niwapongeze sana, niseme Bwana wabariki. Tutakapopanga ratiba nyingine za mazoezi tutashirikishana tena. Wale wafadhili wetu wa maji, Bwana pia wabariki. Wafadhili wetu wa vifaa vya michezo akina Mafuru, Bwana wabariki sana. Kwa kweli ni moyo nilioupenda wa kujitoa. Yaani mtu anakuambia mimi nitaleta hiki, mimi nitaleta hiki. Kwa kweli hicho ndio kinachotakiwa. Na hata kazi